Nataka niwaambie hivi, hakuna mahali pengine utakuwa salama isipokuwa ndani ya Yesu. Hakuna mahali pengine, ndani ya Yesu tu ndio uko salama. Ukitoka kwa Yesu uende kwa Muhammadi, wewe bado hauko salama, kuna shida. Nataka niweze kusoma andiko moja ndani ya Qur'ani na wewe usikilize vile itakavyosema, na alafu nitasoma lingine ndani ya Biblia, alafu usikie vile itakavyosema. Hebu nisaidie, kitabu kinaitwa Qur'ani sura ya 10 mstari wa 102. 10:102 Qur'ani inasemaje?
Inasema hivi 10:102 Qur'ani.
Inasemaje?
Inasema hivi katika 10:102.
Ndio,
Nimefika mahali hapo mwalimu.
inasemaje?
Inasema hivi katika 102 inasema hivi, basi wanangoja jingine
Inasemaje? Basi wanagoja jingine,
ila kuwajia mfano wa siku za adhabu
wanagoja jingine isipokuwa kuwakujia siku ya adhabu.
zilizowafika watu waliopita kabla yao.
Twende.
Sema
Mtume Muhammad anaambiwa sema, gojeni hiyo siku ya adhabu.
basi ngojeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Sikia sasa, wewe unakuja kuniambiaje? Mimi mtume ananiambia yeye ako pamoja na wanaogoja adhabu. Sasa mimi nitakujaje nimfuate na yeye ako pamoja na wanaogojea adhabu ya Mungu? Sasa Yesu hawezi kuwa anagojea adhabu ya Mungu, bali Yesu yeye ndiye atakaye kalia kiti cha kuhukumu. Naomba unisaidie Wakorintho wa pili 4 mstari wa kwanza. Ni ya kwamba Yesu ndiye anayekalia kiti cha kuwahukumu walio hai na wafu. Naye Muhammad anasema mimi niko pamoja na wanaogojea siku ya adhabu. Hiyo ndiyo habari njema tumewaletea, ya kwamba hakuna mahali pengine unaweza ukaenda ukapata uzima isipokuwa ndani ya Yesu Kristo. Soma andiko hiyo,
Wakorintho wa pili 4 mstari wa kwanza
Timotheo wa pili 4 mstari wake wa kwanza.
inasema hivi katika Timotheo wa pili 4 mstari wake wa kwanza Biblia inasema, na kuagiza mbele za Mungu
Inasemaje? Inasema nini? Ninakuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu
na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai
atakaye wahukumu walio hai.
na waliokufa,
Unaona, Yesu kwa mujibu wa Biblia amepewa akalie kiti cha hukumu, atawahukumu walio hai na atawahukumu waliokufa. Sasa kama Mtume Muhammad amekufa, yule ambaye atakaye mhukumu si mwingine bali ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Na wakati watu wanapokuwa na mashaka ndani ya Yesu, ni kupoteza, wanapoteza uzima wa milele. Wokovu hauwezi ukapatikana kwa mwingine. Yule ambaye watu watamkubali, jina ambao watu wamepewa ni jina la Yesu. Jina la Muhammad hakuna mtu alipeana, hakuna. Na Qurani iko hapa kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, hakuna andiko linasema watu wa dunia walipewa jina la Muhammad liwasaidie, hakuna. Nisaidie Matendo ya Mitume 4:12. Biblia inaweka wazi ya kwamba hakuna jina jingine chini ya jua, hakuna jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu isipokuwa jina la Yesu. Muhammad amekuja kuingilia nyuma. Muhammad amekuja juzi tu, wakati ambapo watu wamemkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sasa watu wa Joro, msije mkamwacha Yesu mkaenda msikitini. Msikitini hakuna wokovu. Msikitini kile utaenda upate pale, labda uende ushirikiane na majini kufanya ibada. Maana kwa mujibu wa Qur'ani kuna majini waliosilimu na wanafanya ibada msikitini. Sasa kama wewe unataka kuwa Muislamu, jua ya kwamba ibada utakayofanya lazima uwe unahusikana, unashanganyikana na majini ndani ya msikiti. Kama kuna Muislamu anapinga hiyo, acha tuseme ni uongo tumesema. Soma andiko hiyo.
wala hakuna wokovu katika mwingine awe yeyote,
Hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote,
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu
maana hakuna jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu.
walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Tupe habari, bali jina la Yesu peke yake.
Hiyo ndiyo jina ambao tumepewa wanadamu, linatuokoa. Na ndio naona jina la Yesu linatajwa, kiwete anatembea. Jina la Yesu linatajwa, miujiza inafanyika. Lakini jina la Muhammad hakuna muujiza wowote linaweza likatenda chini ya jua, hakuna, bali jina la Yesu. Kwa sababu gani? Kama kuna yule aliyeinuliwa na Mungu kuliko wote ni Yesu. Hebu nisaidie 2:9 kitabu cha Wafilipi. Biblia inasema ya kwamba jina la Yesu ni jina ambao liko juu ya majina yote. Soma andiko hiyo.
Inasema hivi katika 2:9 kitabu ni ya Wafilipi.
Aha.
Biblia inasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
Kwa hiyo ndio Mungu alimwadhimisha mno,
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
ili kwa jina la Yesu, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi.
ili kwa jina la nani? Kila nini? La vitu gani? Na nani? Aha. Unaona, kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Sio jina la Muhammad, sio Shinto, sio Buddha, sio Hare Krishna. Jina la Yesu kila goti lipigwe, maana Mungu alimkirimia jina lipitalo kila jina. Kwa sababu gani? Yesu ni mwana wa Mungu pekee na hakuna wa kufanana na Yesu. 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 Hakuna. 1 2 1 2. Oh, stima imepotea eh? Hebu angalia huko kama wametoa. Kujua. Imepotea?